Asubuhi tumezindua kampeni yetu ya Zege Halilali, nguvu ya huduma. Ni kampeni ambayo inalenga kujenga imani yetu kwamba huduma kwa wateja wetu ndio kila kitu, huduma kwa wateja wetu ndio msingi wa mafanikio. Na maana halisi ya zege halilali, kama tunavyojua zege huwezi kulilaza, ukililaza unapata hasara. Basi ni imani yetu kwamba huduma kwa wateja kwa wakati bila kulaza ndiyo kitu cha msingi sana katika kuboresha huduma. Kwa hiyo katika mwezi huu wa Oktoba, mwezi ambao kama taasisi huwa tunajikumbusha sana kuhusu huduma kwa wateja, tumeamua kuweka nguvu katika imani hiyo na kuiishi imani hiyo kwamba huduma kwa wateja ni kila kitu, huduma kwa wateja kwa wakati ndiyo msingi wa mafanikio. Na hivyo maana halisi ya zege halilali kwamba huduma ndiyo msingi wa mafanikio. Na leo hii asubuhi tumezindua kwa kuzingatia uwepo wa teknolojia, benki kiganjani, internet banking, uwepo wa mawakala wetu waliosambaa nchi nzima. Kwa kweli tunaweza kumfikia kila Mtanzania kila mahali alipo. Tunawasihi wananchi, tunawasihi wafanyabiashara wawasiliane na sisi, na sisi tupo karibu nao. Na kwa hiyo kwa kweli kwa sasa hakuna sababu kwa nini mtu asiweze kupata huduma za kibenki. Kama nilivyosema, kwa mwendo huu wa kiteknolojia, benki kiganjani, internet banking, mawakala kila mahali, matawi kila mahali, kwa kweli tunao uwezo wa kuwahudumia wananchi wote kwa ujumla. Na kwenye upande wa huduma zenyewe tunazo vile vile huduma ambazo ni mahususi kwa wananchi walioko, kwa mfano kwenye sekta ya kilimo tuna akaunti maalum tunaiita NBC Shambani, ambayo actually inawalenga wakulima na imetengenezwa kumnufaisha mkulima.
Leo nipo hapa NBC tawi la Samora, wanafungua au wanazindua mwezi wa huduma kwa wateja ambao unakwenda kwa moto ambayo inasema huduma kwa wateja zege halilali. Kwa kweli tumefarijika kwa sababu maelekezo ya serikali, kwa mfano kwa mamlaka ya mapato na taasisi zingine zote zinazoshughulikia wateja na hasa uingizaji na utoaji wa bidhaa kwenye maeneo ya mipaka kama bandarini, viwanja vya ndege na kwenye boda za kawaida, ni kufanya kazi masaa 24. Leo tumeshuhudia jinsi ambavyo wanahakikisha wateja wao wote wakitaka kulipa kodi wakati wowote wanapata huduma. Tumeshuhudia uzinduzi wa eneo ambalo mawakala wanaweza wakakaa wakatransact muda wote mpaka saa 4 usiku. Na sisi kuna watu wanatakiwa kulipa kodi, wanasafirisha mizigo, wanatakiwa kulipa kodi kwa wakati. Kwa hiyo kuwepo kwa hiyo huduma kwetu sisi kama mamlaka mapato na serikali kwa ujumla ni faraja kweli. Kwa hiyo tunawashukuru sana NBC kwa jinsi ambavyo wanaendelea kuwajali wateja, na sisi kama TRA kama sehemu ya serikali tunahakikishia Watanzania wote wataendelea kupata huduma na kuhakikishiwa wanafanya wanachapa kazi na ili nchi yetu iweze kwenda mbele. Wito wangu kwa taasisi zote za kifedha, kwa sababu wafanyabiashara au wananchi wanapofanya hawana muda wa kupoteza. Wanapokwenda pale kupata huduma yoyote, wanapaswa kupata huduma kwa wakati ili waweze kufanya majukumu yao mengine ya kuzalisha mali zaidi. Kwa hiyo taasisi zote kama jinsi ambavyo NBC wameonyesha, tunaamini tutaendelea kuboresha huduma zetu kwa wateja.
Anita Waitara ni mteja wa NBC kwa muda sio mrefu sana, lakini toka nimeanza kufanya nao kazi niseme kwamba nilipokelewa vizuri na nimeweza kuenjoy huduma nyingi za kibenki. So nimekuwa karibu na wafanyakazi na branch managers. Kwa kweli sijapata shida kivile. Kwa kweli kifupi tu wanajitahidi. Mimi naona huduma toka nimeanza, mimi kwa kweli huwa napata huduma nzuri na kwa muda.
Kwa wakati na kwa muda mzuri.